Tembelewa na wabunge wa kutoka kwenye bunge la Korea watatu, na hawa ni wawakilishi kutoka kwenye Parliamentary Forum ya Africa. Nilibahatika, bahati nzuri mwaka jana nilienda Korea na nilikutana na baadhi yao, na mmoja amekuwa ndio analeta chachu zaidi na hamasa kuona kwamba kweli Tanzania tunakuwa ni sehemu mojawapo ya kufaidika na bajeti za sekta, bajeti ya maendeleo ambayo itatolewa na Korea katika nchi za Kiafrika. Na lazima nishukuru kwanza pia utayari wao na hamasa yao ya kutaka kuja Tanzania kuona, kwa sababu tunajua mashirikiano kati ya Korea na Tanzania yamekuwepo kwa zaidi ya miaka 30, na pia Muhimbili hospitali, Muhimbili Mloganzila ni eneo mojawapo ambalo limefaidika katika haya mahusiano yetu. Na nimshukuru sana balozi wetu wa Tanzania Korea, Balozi Mavura, ambaye yeye naye alikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunapata uwepo wao au ujio wa hawa wageni wetu, lakini vile vile tunaona maeneo ambayo tunaweza kuendelea kushirikiana nayo hapo mbeleni. Kwa hiyo leo tulijaribu kuonyesha hali yetu halisi ikoje, maendeleo ambayo yanaendelea katika hospitali ya Muhimbili, na vile vile tukaonyesha kwamba jitihada nyingi tunazifanya kutokana na fedha ambazo tunapewa na serikali ya Tanzania, lakini kutokana na mapato yetu binafsi ya kihospitali, lakini pia na wadau wa maendeleo wakiwepo pia Korea. Na ikumbuke kwamba Korea wanatoa misaada yao, kuna misaada ya mikopo nafuu, lakini kuna misaada mingine ni kama grant. Kwa hiyo sisi ni wafaidika mmojawapo katika kuimarisha huduma zetu. Kwa hiyo leo hapa tulikuwa tunajaribu pia kuangalia maeneo gani mengine zaidi tunaweza tukaimarisha mashirikiano yetu kati ya Muhimbili, kwa maana Muhimbili Upanga na Mloganzila na serikali ya Korea. Na eneo mojawapo ambalo tumeliona ni vizuri tukaendeleza, kwanza tutambue tumeshapata soft loan, concessional loan kupitia Korea ambayo itasaidia kubadilisha mazingira ya Muhimbili, kujenga upya Muhimbili kwa maana nyingine. Na hii itaenda kwa awamu, itakuwa ni mradi labda wa miaka 4, takriban milioni 250, dola milioni 250, na kwa hiyo itaenda kwa awamu bila kuathiri huduma ambazo zinatolewa hapa. Kwa hiyo na wao pia wamefurahia hilo, kuona kwamba mabadiliko yatakuja kutokea kwa ajili ya hospitali ya Muhimbili inatokana na mchango wa Korea. Lakini la pili ambalo tumeweza kuona ni kwamba kuna maeneo ambayo sisi tunataka sana kujiimarisha zaidi kama hospitali ya Muhimbili katika kutoa huduma bobezi za magonjwa mbalimbali, ikiwepo masuala ya bone marrow, masuala ya liver transplant na kadhalika. Sasa vyote hivi vinahitaji wataalam, na labda wataalam tulionao bado tunao wachache, au wale wachache tulionao wanahitaji kuimarishwa stadi zao na maarifa zaidi. Kwa hiyo wao wako tayari kama Korea kuendelea kutoa hiyo huo utaalam, kwenda kujifunza au kuleta pia na wataalamu wao wakafanya kazi kwa pamoja na madaktari wetu wabobezi hapa nchini. Kwa hiyo hilo ambalo pia wamelizingatia. Na la tatu ambalo tumesema tunaomba tujifunze kwao na labda waweze kuendelea kutusaidia ni jinsi gani tunaimarisha zaidi huduma zetu zitolewe kwa ufanisi zaidi, kwa mfano kwa kutumia mifumo ya kidijitali. Labda tulikuwa tunasema labda watu badala ya kuwa wanakuja wanatengeneza msururu au wanakuwa wengi, na kama mnavyotambua tumeshaanza kuwa na appointment sasa hivi system hapa Muhimbili ya unaweza kuifanya huko kutokea nyumbani. Sasa wao wana mifumo mizuri zaidi ambayo italeta ufanisi kwa ajili ya kupunguza msongamano hospitali, lakini pia kudigitalize mfumo mzima wa utoaji wa huduma. Faili, hamna mambo ya kuzunguka na faili, data zako zinapatikana wakati wowote. Wenzetu wako mbali kwenye hilo swala, kwa hiyo wao pia litakuwa ni eneo ambalo wako tayari kutusaidia katika mabadiliko au maboresho ya hospitali ya Muhimbili jinsi tunavyoenda mbele. Kwa hiyo kwa kweli ni kikao kizuri na wamepita kuona huduma zinavyotolewa kuanzia kule kwenye emergency, wana appreciate kuona kweli majengo yako mbali lakini yamewekwa kwa unadhifu na maboresho yanaonekana na wananchi wanapata huduma, hawajakuta msongamano ya watu. Kwa hiyo ni dalili nzuri pia kuona kwamba tunajitahidi kadri tunavyoweza kutoa huduma haraka haraka na kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo hilo wameli appreciate na wanasema Hamna tofauti sana hospitali hizi na hospitali za kwao sana, kwa sababu flow ni ile ile, mfumo ni ule ule ambao wagonjwa wengi ambao huwa wanapitia. Kwa hiyo wamefarijika sana kwa hilo. Sisi tunazidi kuwashukuru serikali ya Korea, lakini pia tunashukuru serikali ya Tanzania, kwani tumekuwa tayari na kuimarisha haya mahusiano yawe bora zaidi. Na kwa sababu kunakuja mkutano mkubwa wa Korea na Africa Summit mwezi wa 6 tarehe 4 na 5, ambao viongozi wa nchi mbalimbali watashiriki, ambao naamini labda na Mheshimiwa Rais wetu pia atashiriki. Hiyo ni nafasi nzuri zaidi ya kucement mashirikiano yetu kati ya wa Korea na wa Tanzania. Na kwa sababu sasa wamefungua window, ni mkutano wa kwanza wanaofanya, wamefungua mlango wa jinsi gani wanaweza kutoa zaidi misaada kwa nchi za Kiafrika, na Tanzania ni mojawapo. Tutumie hiyo nafasi vizuri zaidi ili tuweze kufaidika sekta ya afya na sekta nyinginezo.